Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Lakini pia niwashukuru mashehe ambao mmeambatana na shehe wa mkoa, lakini mheshimiwa diwani wa kata ya Kiseke pamoja na mwekezaji wetu ambaye ni mfanyabiashara jirani kabisa na maeneo haya. Shehe wa mkoa, jambo hili nilipigiwa simu na diwani kata ya Kiseke ambaye ni swaiba wangu, rafiki yangu wa karibu, ndugu yangu, akaniambia wameteta jambo na wafanya biashara wenzake, kwa sababu wa mabwana ni marafiki zake sana yeye. Kwa hiyo alifanya kunitambulisha kwao, na baada ya kupigiana zile simu tulikuja moja kwa moja mpaka kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo hatukuona jambo hili kama litakuwa na uzito mgumu wa kushindwa kutekelezeka, isipokuwa sisi tu kutoa ridhaa. Kwa hiyo tulishirikiana na diwani mwenzangu wa kata ya Kiseke, tukapata watu wa halmashauri ambao walitutengenezea michoro kulingana na mabwana walivyokuwa wanahitaji kufanya. Kwa hiyo walitupa mchoro wa msikiti, wakatutengenezea mchoro wa sehemu ya kuoshea, wakatutengenezea mchoro wa madrasa, lakini wakatutengenezea na nyumba ya mwalimu kwenye eneo hili. Kwa hiyo ramani ni nzuri sana. Lakini pia na mimi nikaomba watusaidie pia kupiga uzio kwenye hili eneo.
Sasa
Walikubali.
mashallah, nakubali.
Bahati nzuri tulikuwa tayari kibali tunacho. Kwa hiyo ilipofikia muda mimi nilisema jamani, endeleeni. Wala sisi hatuhitaji kuwa na kamati yoyote isipokuwa mwekezaji mwenyewe anao mafundi, anao watu wengine anajua watasaidizana, lakini kama itatokea shida yoyote basi tutaendelea kushauri. Kwa hiyo kama mnavyoona jengo hili limeenda mpaka limefikia hatua hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana mfanya biashara huyu kwa kujitoa kwenye eneo letu na kuleta chachu hii kama ibada pia kwake, lakini kwetu wote ambao tumeshiriki kwenye hili. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwanzo. Shehe nadhani na yeye mwenyewe ataeleza baadaye. Ana mpango kadri Mungu atakavyomjalia aweke hiyo madrasa, aweke hiyo sehemu ya kuoshea, aweke na nyumba ya mwalimu, lakini pia maeneo yetu haya yawe na uzio ili yaendelee kubaki salama zaidi. Baada ya kusema hayo, Shehe, nikukaribisha kwa sababu jambo hili wakati pia linaanza tulikushirikisha, ulikuwa unalifahamu. Sasa changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwetu sisi sio kikwazo, isipokuwa zinatufanya na sisi sasa tuonekane ni viongozi ambao tunatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote. Sisi ni viongozi tunaojiamini, tumepata haya mamlaka sio kwa kubahatisha, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amependa tuwe hapa. Kwa hiyo tunajiamini, ni lazima tumpe sapoti huyo ambaye anafanya hili, asikwame kwa namna yoyote ile, bali aende azidi kufanya na afanye maeneo mengi zaidi. Lakini lingine shehe, tulianza kwa kutengeneza daraja kwa pale chini. Tulikuwa tunapokuja kwenye maziko inabidi tukatishe kwa kule ili tupishe barabara kubwa. Sasa pale kulikuwa kuna shida ya mtaro kuvuka. Kwa hiyo umetutengenezea daraja zuri sana pale ambalo na magari hata iwe tani ngapi linapita pale. Kwa hiyo sasa hivi tunapita tu vizuri, tunakuja kwenye maeneo haya ya makaburi. Kwa hiyo hilo nalo tunalishukuru. Kwa hiyo shehe, tunaposimamia haya na tukahakikisha hao watu wanafanya vizuri na hawapati bugza ya aina yoyote, tunawapa pia wepesi kufanya na maeneo mengine. Na lengo lako shehe, mara nyingi tumekuwa unataka uone Waislamu mkoa wa Mwanza wako kwenye utulivu na sio migongano. Sasa mara nyingi vitu hivi vikianza, kuna mtu anataka kuja, anataka kuingia kwenye kamati. Nimeombwa mara nyingi mimi na baadhi ya watu, nasema Mheshimiwa Diwani, tunaomba tuingize kwenye kamati ya ujenzi. Naambia sisi hatuna kamati pale. Isipokuwa kama unahitaji kufanya jambo hili, Waislamu bado ni wengi sana wanahitaji huduma hii. Ukienda pembezoni mwa Mwanza huko, watu wanahitaji misikiti, wanahitaji madrasa, wanahitaji mavazi. Shehe, tulienda kule wapi? Uliona?
Nyamilolela.
Watu wanahitaji hata nguo za kusalia, watu hawana. Watu hawana hata ndala Waislamu. Kuna eneo watu wamesilimisha Waislamu, lakini pa kusalia hamna, wanasali chini ya mti.
Chini ya mti. Nilirusha ile kitu.
Kwa hiyo tulipeleka sadaka kule ya mavazi na nini, lakini bado tunaangalia namna ya kuendelea kuwafikia zaidi. Kwa hiyo kama kuna Muislamu anahitaji kufanya hili, si lazima lilipoanzishwa na mtu naye afanye hapa, hapana. Tunahitaji waende wautanue Uislamu, ufahamike Uislamu, wawasaidie Waislamu wengi zaidi.
Ni Mwevi, diwani kutoka kata ya Kiseke. Mwekezaji Anayefanya haya ni rafiki yangu sana kipenzi, na ameshafanya sana kata tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti. Nilitumia fursa hiyo kumshawishi aweze kutufanyia na sisi hapa kwenye kata hii ya Ibungilo. Lakini chanzo ni baada ya kufanya mazungumzo na mheshimiwa diwani wa kata ya Ibungilo Bwana Hussein Saleh Ali Magera, ndugu yangu, akasema yeye ana eneo na yuko tayari. Basi nikamletea mwekezaji nikawaunganisha, ndo kama hatua hii mnayoiona sasa hivi. Na bado tumezungumza tena na mwekezaji, mfanyabiashara jamaa yangu huyu, yuko tayari kutujengea msikiti mwingine kata ya Kiseke.
Takbir. Allahu Akbar.
Na shehe wa kata nimekuambia asubuhi ya leo hilo, kama una utayari nafikiri tukitoka hapa, sababu hatuna kuchelewa, tukamkabidhi eneo, na yeye huwa hachelewi. Tukimkabidhi leo, nafikiri kesho Jumatatu, Jumanne tunampa mchoro, anaanza kazi ili Waislamu waweze kupata sehemu ya kufanyia ibada.
Takbir. Allahu Akbar.
Basi mimi sina mengi, ni hayo tu. Asanteni sana.
Inshallah.
Mimi kwanza jumbe moja atatoa ajili ya Muslimu ya Tanzania na dunia zote zima. Zamani mimi nasikiaga kama Sheikh nasemaga kama umetoa mmoja Mungu duniani narudisha 10, akhira narudisha 70.
Allah.
Sina amani sana, amani nayo Muslim, baba mama ameona, lakini haina practical ndani ya maisha yangu. Sasa hii imeanza kutoa, mesikia na meona Mungu amenipa zaidi maisha yangu binafsi najua, na pia hii jumbe natoa ajili ya Muslimu wote.
Allah.
Kama Mungu umebariki, naomba toeni ile mapato wako ajili ya dini, na hiyo kitu umeona ndani ya maisha yangu ya kweli, kama umetoa Mungu anakusaidia.
Takbir. Allahu Akbar.
Na pia Mungu anasema ndani ya Quran, mimi kupa, naomba saidie watu wangu, raia yangu. Kama utashinda kusaidia, mtatoa simu yako, taleta watu wengine, na kazi yangu haisimamagi, kazi yangu inaendelea.
Naam. Mashaallah.
Na hiyo hiyo amani yangu, maana yake sababu naendelea kusaidiana Muslim na mimi pia Muslim. Na hapo sisi takajenge misikitini hii, na jenge na madrasa, na takajenge ajili kuosha mayiti. Maana yake mwenyewe nakaa mtaa hii hamna misikitini, napatikana tabu kusali, baadaye amefikiria bora jenge hapa, lete hiyo huduma, mwenyewe pate sehemu ya kusala, na pia mtoto wangu mwenyewe pata hapa kusome madrasa kujenge. Na mi jombo yangu fikiri fupi hiyo hiyo tu ya Muislamu mwingine, kama Mungu umebariki, naomba toeni njia ya Mungu. Mungu takupa zaidi.
Inshallah.
Hii maisha yangu umeona kabisa kitu ya kweli.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Palikuwa ni mtaro kama ule, kwa hiyo kupita tulikuwa tunapata shida sana.
Kumbe na wakazi mmewatengenezea.
Jamii.
Hii ni jamii. Daraja kuna nondo hapa. Diwani useme kidogo. Saja.
Sogea bwana Sajid.
Sajadi kwake ni hapa Sheikh.
Aha.
Mji wake na familia yake.
Hapa shehe tulipata shida sana kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kama unavyoona mtaro ulikuwa kama vile kule.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa huku walikuwa hawawezi kupitisha gari, lakini pia hata kwa mguu ilikuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa wakati tunafikiria kujenga msikiti na maendeleo mengine hayo, tukaona ni vizuri kuanza na hili daraja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa shehe kuna nondo za kutosha.
Allah.
Tani yoyote ya gari inapita hapa. Kwa hiyo leo hii watu wanapita vizuri, jamii tunazika, tunapita vizuri na jeneza.
Tunazika.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Sajadi pia tunakushukuru kwa hili. Leo hii njia inapita vizuri, imeufungua huu mtaa sasa.
Inshallah.
Unaona mtaa unazidi kupendeza kwa sababu ya maendeleo kama haya.
Asante.
Kwa hiyo tunashukuru, ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Asante sana.
Kwa hiyo sisi kama jamii pia ya Ibungilo tunashukuru sana kwa hili.
Inshallah.
Na Mungu akuzidishie pale ulipotoa.
Amina.
Na haya shehe ndio yanatufanya tunatembea kifua mbele.
Sana.
Unapokuwa na watu kwenye jamii wanaotambua thamani ya jamii, kwa hiyo sisi tunatembea kifua mbele. Lakini ukiongoza watu wanyonge ambao hata ukiwaomba jamani tufanye hiki hawatoi, sisi viongozi tunakuwa wanyonge sana. Lakini kata ya Ibungilo tumepata watu kwa kweli wanatusupport na sisi tunatembea kifua mbele. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie na atupe uzima ili tukamilishe malengo mengi kupitia pia wahisani, lakini na sisi wenyewe.
Allahu Akbar. Amin. Basi Mungu awahifadhi. Katibu wa wilaya, hebu sema neno kidogo la shukrani kwa niaba yetu sote hapa.
Asante. Salamu alaykum. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri ya Mkoa, Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa viongozi mashehe wa baraza la kata, mashehe wa kata, wa wilaya na Waislamu wote kwa ujumla.
Naam.
Nimepewa fursa ya kutoa shukrani. Nakushukuru sana mheshimiwa, endelee bwana kutunga mkono. Tumefarijika sana. Mungu akuzidishie, tushirikiane, utupe nguvu bwana. Ya mwali kwa anfusikum.
Inshallah.
Mtume anasema ya mwali kwa anfusikum. Hata mufti siku anasema mpaka mali ndio utanunua bado tutajenga msikiti.
Ni kweli.
Kwa sababu mali ni mtihani mkubwa.
Naam.
Mungu akujalie na shekhe wetu ampe afya njema, atusimamie, atuongoze na madiwani wetu.
Amin. Inshallah.
Waendeleze vizuri sana. Nashukuru sana.
Mustashar, unataka kusema?
Mimi nafikiri salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Saja, tunakushukuru sana. Sisi viongozi wa BAKWATA mkoa, wazee wa Mwanza, kwa kweli tumeanza kuona matunda kwenu, hasa vijana madiwani. Kwa kweli leo nimetembea, nimeona miujiza.
Allah.
Mimi ni mpenzi wa harakati sana, lakini nimeona miujiza kwamba kumbe wapo madiwani wanaweza.
Naam.
Kwa sababu hili daraja linatosha kabisa kumpa mtu kura.
Kabisa.
Daraja peke yake linatosha kumpa mtu.
Kura.
Lakini naomba tu kwamba sisi kama Waislamu jamani, tusiingie kwenye migogoro kama Sheikh alivyozungumza. Migogoro inaturudisha nyuma. Leo shehe wetu kafanya jambo kubwa sana hapa Mwanza. Watu wamelisimulia sana. Lakini miaka yote tumeishi hapa muda mrefu, mimi miaka 71 sasa, lakini nimeishi hapa hatujafanya hivi. Nimo ndani ya BAKWATA kuanzia 72.
Allah.
Lakini tumefanya jambo kubwa, limeonekana nchi nzima na watu wa Mwanza wameguna. Shehe pia kwamba nakushukuru sana bwana. Kwa kweli pamoja na ushauri wetu, lakini umefanya kazi kubwa.
Naam. Inshallah.
Na madiwani waomba kwamba mmemwona mfano wenu shehe alichokifanya, na nyie mnataka kufanya kikubwa zaidi ili Mwanza kweli ionekane Waislamu wapo.
Inshallah. La jalalu.
Maana tumepotea. Wenzetu wanafanya mambo makubwa, maviwanja wanachukua makubwa. Leo maviwanja yetu yameuzwa.
Allahu akbar.
Yaani ukiangalia viwanja wanavyopewa Waislamu, nusu vikimeisha uzwa. Na nyie mvisimamie sasa, kwa kuwa mko kwenye halmashauri hizi, msimame kidete ili tuvipate hivi viwanja, visiendelee kubebwa na watu.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo mimi naombeni madiwani jamani, nawashukuruni sana. Ni vijana ambao nimeona kwamba huyu ni mdogo wangu, lakini nimeona kazi mnaofanya ni kubwa.
Inshallah.
Na pia bado kumbe waliwapendekeza watu waliwaona kweli ni watu mnaostahili. Kwa hiyo mimi shehe, kwa kweli endelea na joto hili ili Mwanza tuinue.
Inshallah.
Usisikilize habari ya watu ya kusema sisi wana Mwanza, sisi ndio wana Mwanza.
Inshallah. Takbir.
Tumekwisha kuunga mkono.
Amin.
Kwa hiyo uendelee kusimamia kidete ili tutoke. Katibu hapa anajua yeye ni mwana Mwanza, lakini haya mambo tulikuwa tuyafanyi.
Naam.
Ujio wako shehe tumeyafanya mambo mengi. Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalie akupe umri mrefu ili tuendelee na shughuli hizi.
Allahu akbar. Amin.
Baada ya kusema tunakushukuru sana mwekezaji wetu. Na sisi tuna mambo mengi. Leo tumeona tutakuijia tu, usikatae tu kwa sababu ni jambo la Mungu.
Inshallah.
Baada ya kusema nawashukuruni sana, asanteni sana.
Inshallah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.